Shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, na izungumzia TFF pamoja na TPLB kwa maana ya bodi ya ligi, wakishirikiana kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba ligi kuu inakuwa na mvuto zaidi. Ndio ambao wanakuwa wanatoa maamuzi ama ni watu ambao wanafanyia maamuzi baadhi ya makosa ambayo yamekuwa yakifanyika michezoni ama baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikienda ndivyo sivyo kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara kwa misimu tofauti tofauti. Na Morrison pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao hawa ni wachezaji ambao hivi karibuni ama ni wachezaji unaweza kusema kwamba wa mwisho ambao wamejikuta wakiingia kwenye mtego wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF pamoja na bodi ya ligi, na wamekumbana na kamati ya nidhamu ama kuitwa kwenye kamati ya nidhamu kutokana na makosa ambayo yaliweza kufanyika kwenye michezo tofauti tofauti, ama wameitwa kulingana na makosa ambayo waliweza kuyafanya kwenye michezo walivyokuwa wakitumikia timu zao. Jonas Gerard Mkude kwa upande wa Simba Sports Club, Bernard Morrison kwa upande wa Young Africans. Wachezaji hawa ni mtego ambao ulikuwa unawahusu na ni kwenye mchezo wa leo walikuwa wametajwa kukosekana ama walikuwa wanatajwa kwamba huenda wasiwepo kwenye mchezo wa leo. Lakini sasa shirikisho la mpira wa miguu lilichokifanya kushirikiana na bodi ya ligi na izungumzia TPLB wamefanya maajabu ya aina yake. Nitakufahamisha ni kipi ambacho kimeweza kuzungumzwa na maamuzi gani sasa yameweza kufikiwa kuhusiana na nyota hawa ama kuhusiana na wachezaji hawa. Kama tayari umeshakwisha kujiunga kwa kusubscribe, basi nikwambie asante, lakini kama bado hujafanya hivyo nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kubwa zaidi mchezo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara, Simba Sports Club atakuwa akikaribishwa na Young Africans kwenye mchezo wa 25 kwa upande wa Young Africans, mchezo wa 27 kwa upande wa Simba Sports Club ambayo inaongoza kileleni ama ndiye mwenye alama nyingi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom, alama 68 ambazo wameweza kuzikusanya kwenye michezo 26 ambayo wamekwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Meddie Kagere MK14 akiwa ndiye kinara wa ufungaji mabao 15 kibindoni kwa upande wa Young Africans. David Molinga Falcao Ndama ndiye ambaye top scorer ama anaongoza kwenye mbio za ufungaji akiwa mpachika mabao 9 mpaka hivi sasa kwenye michezo 25 24 ambayo Young Africans wameicheza. Shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na TPLB naizungumzia bodi ya ligi chini ya Almasi Kasongo ambaye ndiye mkurugenzi kwa sasa hivi wa bodi ya ligi, wakifanya kazi kwa pamoja na ile kamati ya nidhamu pia, bila kuisahau kamati ya saa 72 ambayo wengi wanasema kwamba kamati ya saa 72 imekuwa sasa kamati ya saa 700 kulingana na kile ambacho kimetokea ama kile ambacho kilikuwa kimeafikiwa juu ya maamuzi ya Jonas Gerard Mkude pamoja na Bernard Morrison, wachezaji hawa kutoka kwenye timu hizi mbili ambazo leo zina ingia dimbani. Sasa shaka na hofu ya wengi ilikuwa ni juu ya wachezaji hao kuweza kukosa mchezo wa leo ama kutokuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kwa upande wa Bernard Morrison, lakini kwa Jonas Gerard Mkude kwa upande wa Simba Sports Club, ambao pengine lingekuwa pengo kubwa sana kwa upande wa Simba kwa sababu ya majeruhi ambayo ameendelea kusumbuliwa nayo Mzamiru Yassin Selembe ambaye amekosekana kwenye baadhi ya michezo, lakini Jonas Gerard Mkude ameonekana kuweza fiti zaidi ama amekuwa kwenye chemistry ama amekuwa kwenye momentum nzuri kwenye michezo mingi ambayo amerudi ama baada ya kuanza kupata nafasi kuanzia kwenye mchezo ambao Simba walicheza kanda ya Ziwa kule, ndo Jonas Gerard Mkude nafikiri alianza kurejea hapo na Mzamiru Yassin ndo wakati ambao kidogo majeraha ilianza kuchukua nafasi ama ilianza kumweka nje, na baada ya hapo amekuwa akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club Jonas Gerard Mkude, lakini sabu yake ama bi yake ni Gerson Fraga kwa sasa. Mzamiru Yassin wakati akiwa bado anauguza majeraha, lakini kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba tayari amesharejea na anafanya mazoezi, na nafikiri michezo mingine itakayofuata basi tutamshuhudia. Sasa maamuzi ambayo wameyafanya shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na bodi ya ligi, na hakuna mtu ambaye alikuwa angeielewa kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka hapa Tanzania, naizungumzia TFF, kama wangeweza kuwafungia wachezaji hawa, kiungo Jonas Gerard Mkude kwa upande wa Simba na Bernard Morrison kwa upande wa Young Africans kabla ya mchezo wa siku hii ya leo. Tanzania ni nchi ambao unaweza kusema kwamba ni Simba na Yanga. Makocha wetu wazawa pia wote wamekuwa wakigawanyika kwa Simba na Yanga, lakini pia wabunge na watu wengi mbalimbali maarufu wote wamegawanyika. Kama sio Yanga basi utakuta mmoja ni shabiki wa Simba kwa maana hiyo. Lakini hata askari ambao wanatulinda pia ama wanalinda leo uwanja wa Taifa ni pamoja na wote hao ni wale ambao pia wako upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba. Ni ngumu sana kwa sababu hata wajumbe wenyewe wa kamati ya nidhamu nao wangegawanyika, kundi hili liko Simba, kundi lile liko Yanga. Kwenye mechi za ligi kuu Tanzania bara wiki chache zilizopita, Jonas Gerard Mkude, Bernard Morrison alifanya matendo yasiyo ya kinidhamu uwanjani, kila mmoja kwa nyakati tofauti, ambayo yalibeba dhana ya utovu wa nidhamu ama tafasiri ya utovu wa nidhamu mchezoni. Maswali ya wadau wengi wa soka ilikuwa ni kama tafasiri ya sheria ya ni msumeno kama bado ipo kwenye mpira wa Tanzania. Jibu ni hakuna, bado mpira wetu unaendeshwa na vichembe chembe vya kishabiki hivi, na kuanzia mlinzi wa getini pale uwanja wa Taifa mpaka mwamuzi wa kati, wote ni mashabiki wa hizi timu, kuanzia watu tofauti tofauti ambao nimeweza kukutajia. Sasa kuhusiana na Mkude pamoja na mwenzake kwa maana ya Bernard Morrison ambao hawa walionyesha utovu huo wa nidhamu. Habari njema kwa mashabiki wa Young Africans pamoja na Simba ni kwamba winga wa klabu ya Yanga Bernard Morrison na kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude pamoja na majina yao ambao nimeweza kuwataja ama wachezaji hao ambao tajwa hapo juu watakuwepo kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na hii ni kutokana na sababu ambazo zimeelezwa kwamba kamati ya nidhamu imeshindwa kuweza kukaa na kuweza kutolea maamuzi juu ya matukio ya utovu wa nidhamu iliyotajwa na kuweza kuwahusisha wachezaji hao ama majina hayo ambayo nimeweza kuyataja. Sasa kamati hiyo nikwambie kwamba inatarajia tena kuweza kukaa kuanzia juma lijalo. Maanake ni kwamba baada ya purukushani hizi za mchezo wa watani wa jadi ama mchezo wa leo, na baada ya hapo sasa watakaa na mwenyekiti wa kamati hiyo ya nidhamu wakili Kiomoni Kibamba amesema, wakili Kiomoni Kibamba amesema kamati ya nidhamu ilikuwa ikutane siku ya Jumapili juma lililopita, lakini walishindwa kutokana na ratiba za wajumbe kutokuwa rafiki kuwezesha kukutana kuanzia juma lijalo, kwa maana ya kuanzia Jumatatu, maana kuanzia kesho sasa, baada ya mchezo kuweza kumalizika na timbwili timbwili hizi za mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo ni good news, taarifa njema kwa mashabiki wa timu zote mbili. Jonas Gerard Mkude, Bernard Morrison watakuwa sehemu ya mchezo leo ama wamejumuishwa kwenye mchezo wa leo na kamati ya nidhamu, kama ambavyo nimekwisha kukueleza kwamba haijakaa kuweza kuwajadili na kuweza kutolea maamuzi. Ndio ile kamati ya saa 72 sasa imeenda kuketi saa 700. Ni utani, lakini kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumzia ama wamekuwa wakizungumza, lakini bila shaka hii burudani tungeikosa kama Bernard Morrison pamoja na Jonas Gerard Mkude wangekula pini ama wangefungiwa ama kupewa adhabu yoyote ya kuwafanya wao kuweza kukosa mchezo wa siku hii ya leo. Nafikiri stori zingekuwa ni nyingi sana, na pengine labda kama kungekuwa na matokeo ambao yangekuwa sio ya kuridhisha hivi kwa upande mmoja, Basi watu wangekimbilia hilo ama hiyo ingekuwa ni sababu. Sasa nafikiri pia hata kamati imefikiria na kuona kwamba ili kusiwepo na maneno mengi, wacha ratiba kwanza ziendelee, alafu baada ya hapo sasa tutarudi kuweza kutolea maamuzi ama tutafanya namna yoyote sasa kwa ajili ya kile ambacho kiliweza kutokea. Tuache burudani kwanza itembee ama watu washuhudie burudani ya taifa. Kwa hiyo taarifa njema ni hizo kwa mashabiki wa pande zote mbili, kama ambavyo nimeweza kukujuza. Mtazamo wako ni upi? Kubwa zaidi ni leo Jumapili tarehe ya 8, siku ya wanawake duniani, lakini pia siku ambayo inabeba mchezo mkubwa wa watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Taifa ndo sehemu ambako mchezo unapigwa majira ya saa 11 za jioni, na ripoti zetu mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia hapa kwa chochote ambacho kitakuwa kimeweza kutokea ama kile ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya mchezo kuweza kumalizika. Pia tutakuja kufanya tathmini hapa ama kuweza kujuzana baadhi ya matukio mbalimbali na vile ambavyo vimeweza kufanyika kwa siku ya leo. Mtazamo wako ni upi? Andika maoni yako na nitapitia, lakini nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi tuko pamoja, endelea kuenjoy na kupata taarifa mbalimbali.